Yo, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, mwanafamilia wa Rick Media, karibu sana. Hii ni E-Talk, tunazungumza mengi kuhusiana na burudani na leo tuko na discussion fulani kafupi sana kuhusiana na issue nzima ambayo ina trend sana kwa siku ya leo, ikiwa ni April 13 ya mwezi ya mwaka 2022. Niko na JS CEO kutoka Bongo Touch. Kuna mengi ambayo yanajiri, lakini kubwa zaidi kuhusiana na issue nzima ya Harmonize na views wake. Harmonize bana anashutumiwa kwamba amenunua views kutokana na wimbo wake, video wimbo wake wa unaokwenda kwa jina la Mdomo ambao amemshirikisha Ibraah kufikisha views 1,300,000 sekunde chache tu baada ya kuachia kwenye mtandao wa YouTube. So tunaenda kuzungumza hapa kwa jinsi ambavyo sisi tunafahamu kuhusiana na issue nzima ya YouTube. Tunajaribu kuoanisha. Sio majibu kamili, lakini yes, wasije kasema kwa koti vibaya. Ila sisi tunaongea kile ambacho tunakihisi, tunachokiona kitaalam kwamba inawezekana kimefanyika hivi mpaka Harmonize ameweza kufikia idadi hiyo ya views.
Okay.
JS, CEO wa Bongo Touch mwenyewe,
Nimefurahi sana kufika ofisini kwako.
AK shemeji yangu.
Ofisi kali sana.
Shukrani sana mzee wangu. JS, wewe ni mmoja kati ya watu ambao vijana ambao wamejiajiri kupitia YouTube.
Yeah.
Unafanya entertainment, upo kwenye YouTube zaidi ya miaka 4 sasa, na maisha yako ni YouTube, it means kwamba unaifahamu kwa undani zaidi kuhusiana na YouTube. Unajua kuna mtu mwingine ambaye amesomea hata masuala ya IT, lakini haishi katika huo ulimwengu.
Yeah.
Sometimes teknolojia inabadilika na mambo yanakuwa tofauti pia kadri muda unavyozidi kwenda, lakini wewe unaishi katika ulimwengu wa YouTube.
Sure.
Tuambie kidogo kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeendelea, wewe kama YouTuber, creator, content creator.
Kwanza inabidi tu kwa issue ya Harmonize, kwanza inabidi tumpongeze. Yeah, of course.
Tumpongeze.
Tumpongeze kwa sababu ameweka rekodi. Yaani mbali na kwamba tunasema kanunua views, sijui katumia robot hizo watu wanazozungumza nje, inabidi tumpongeze, tumpe heshima. Rekodi ambayo ameiweka haijawahi kutokea. Sio Tanzania.
Haijalishi katumia njia gani. Kikubwa cha kwanza apongezwe.
Njia ambayo ametumia yoyote ile, iwe wanasema iwe ni halali au sio halali, lakini kaweka rekodi.
Au sio halali. Rekodi.
Sijui kama unafahamu duniani toka ulimwengu wa YouTube uanze, nani ambaye amewahi kuweka hiyo rekodi?
Mimi simfahamu kusema kweli.
Hakuna. Tunachofahamu kupitia YouTube kuna video tu pekee ambayo ina views wengi ambayo ilipostiwa kwa mara ya kwanza kabisa, si ndio? Lakini rekodi ya kuiposti video ndani ya sekunde ikawa ina views 1.3 ni Harmonize. Yaani ndio maana tukasema njia kama ni halali au sio halali, lakini kaweka, tumpongeze.
Rekodi. Hongera Konde Boy Jeshi kwa kuweka rekodi mpya. Sisi kama Rick Media tunakukubali kwa mujibu wa JS lakini.
Okay, yeah, tunakupongeza kwa hilo. Lakini sasa tukirudi kwenye masuala ya kitaalamu na vitu kama hivyo, lazima tulizungumze kiundani zaidi. Ndio maana nimeona baadhi ya watu wanasema kwamba kama na wewe una uwezo wa kununua au kutumia marobot, mfanya na wewe tuone.
Nunua.
Ndio maana sababu ya kwanza inayonifanya nimpongeze ni kwa sababu hata wale ambao walikuwa wananunua au wana uwezo wa kufanya hicho kitu hawajawahi kuweka hiyo rekodi. Umenielewa?
Okay.
Lakini sasa tukizungumza kwenye ukweli, hapa lazima tukae vizuri.
Okay.
Niambie tuanzie wapi?
Cha kwanza, views YouTube tunanunua au tununui? Unaweza ukanunua views au hauwezi?
YouTube wenyewe hawaruhusu. YouTube kama YouTube. Ila kuna website ambazo ni tofauti na YouTube sasa. Website ambazo zenyewe unaweza ukafanya promotion. Sasa kwenye sakata hili la Harmonize tukijikita zaidi, kuna mengi hapa katikati. Kwanza kabisa tunaweza tukasema ka promote hii video ikiwa iko unlisted. Sijui kama unaelewa.
Unauliza masuala ya kuanlist jamani. Okay, labda niwaeleze watazamaji wa Rick Media ambao wafahamu. Unapotaka kuupload YouTube video pale YouTube, kwenye option ya mwisho kabisa unaweza kaweka video unlisted, unaweza kaweka video public, unaweza kaweka video private.
Private.
Sawa? Private, una video yako umeisave, yani hakuna mtu mwenye access ya kuiona video yako zaidi ya kwako wewe mwenyewe mwenye hiyo account husika. Sawa? Lakini pia kwenye upande wa publish ndipo hapo unaipeka kwenye public sasa.
Yeah, public.
Kila mtu anakuwa na uwezo wa kuiona hiyo video yako. Lakini tunaposema kwamba unlisted ni kwamba watu ambao wewe utawapa link ya video yako watakuwa na uwezo wa kuiona hiyo video yako. Yaani hata mimi nikaamua leo nikachukua video yangu Nikaiupload, nikaweka unlisted, nikawatumia watu 2000 wote wakaiangalia video yangu fresh kabisa, na hizo views zake zinakuwa counted kama views halali kabisa za YouTube.
Yeah. Zinahesabika.
Umeelewa? Watu waelewe kwanza hilo hapo mwanzoni kabisa ukitaka kuupload video. Kwa hiyo kuna unlisted, kuna private, alafu kuna public.
Kuna public.
Yes.
Umetoa maelezo mazuri sana. Sasa kuna njia hapo. Njia ambayo ameitumia Harmonize.
Ambayo tunahisi sisi sasa. Tuseme tuna
Kwanza tunaweza tuiweke hivi vizuri ili watu waelewe. Njia ambayo ameitumia Harmonize anaijua yeye.
anayejua yeye.
Ehe. Lakini sasa njia ambazo zinatumika zipo nyingi. Kama hiyo ambayo hii video ya Harmonize ya mdomo ilikuwa inavyoonekana, ilikuwa unlisted kwa kipindi kirefu kidogo. Sasa alichokifanya Harmonize na department yake ni kuweza kuifanyia promotion kwenye website mbalimbali hii video ikiwa unlisted. Means kwamba watu wanatizama na zile views zinakuwa counted pale. Hivyo
Na hata kama amefanyia promotion basi hizo linki sio katika nchi, sio hizi nchi za ambazo ni hata Afrika sidhani.
sio Tanzania. Sio Tanzania. Comment umeziona lakini comment.
Yes. Za Kiingereza mwanzo mwisho.
Yeah, ndio maana nakwambia amefanya promotion kupitia department yake, lakini hawajafanyia kwenye taifa letu.
Wala mazingira ya watu wengi wa Afrika walipo, wa Swahili speakers.
Hawajafanya. Kwa sababu
Na ndio maana hata comment nyingi ukiziangalia katika video ya Harmonize utagundua kuna comment nyingi zilikuwepo za Kiingereza. Umeelewa?
Lakini pia unafahamu kuna mataifa ambayo yana watu wengi.
Yana watu wengi.
India wana watu wengi sana. Umenielewa? Sasa mataifa kama hayo mkifanya, kuna kitu wakati kabla tujaanza kuzungumza ulikiongea, ile inaitwa clickbait.
Clickbait.
Umeelewa? Waambie watu waelewe kwamba ile link ya nyimbo ya Harmonize ilifanywaje kiasi kwamba
Usiseme ilifanywaje kwamba sisi tunajua. Tafutie kesi. Sitaki mambo yako. Sisi hatujui kilifanyika nini, ila tunahisi imefanyika hiki. Umeelewa? Okay, kwenye masuala ya website kuna kitu kinaitwa clickbait. Clickbait ni picha ambayo inawekwa kumvutia mtazamaji ili aweze kuview content yako au kusoma kilichopo ndani. Kwa hiyo kwenye website kuna mambo ya clickbait, hata sisi kwenye YouTube kuna mambo ya clickbait. Mfano, mimi leo hii nasema Diamond, tumekutana na vichwa vya habari mbalimbali, si ndio?
Yeah, sure.
Diamond, angalia Diamond akimbambia Zuchu. Sio umeelewa?
Amkatia mauno.
Amkatia mauno Zuchu. Kumbe watu walikuwa wako tofauti tofauti kabisa, lakini mimi nachukua picha ya Diamond, nachukua picha ya Zuchu ambaye anacheza mwenyewe tu na kwenye mambo ya Photoshop, sawa?
Yeah. Yeah, for sure.
Naziweka pale vizuri kabisa, sawa? Mtu akiangalia anasema kweli hawa watu walikuwa, ngoja niangalie.
Pam.
That is clickbait. Kwa hiyo kwenye website kuna kitu kinaitwa clickbait. Najua kama ni of course mpaka unaangalia hii basi unatumia smartphone au unatumia laptop.
Yeah.
Kuna website unakuta unatembelea, unataka uangalie kitu kingine kabisa. Unashangaa ukibonyeza, umebonyeza link na kupeleka kwenye link ya betting.
Kinakuleta
Umeelewa? Hujaenda kwenye betting wala hukutaka kwenda kwenye betting. Inakupeleka kwenye vitu ambavyo mwenyewe nini hauvihitaji.
Hujataka.
Sasa kwenye website kuna website mbalimbali ambazo zipo kwenye mataifa mbalimbali ambazo zina watazamaji wengi sana. Hata hizi website za porno, si ndio?
Yeah, sure.
Zina watazamaji wengi sana. Kwa hiyo kinachofanyika, juu unawekewa picha, let's say kama ya kuvutia, ya kumvutia huyo mtu ama muhusika kwenye taifa husika.
Picha ya kuvutia.
Mfano kuna nchi ambazo zinaongoza kwa kuangalia mapicha ya porno porno.
Pono. Ya hovyo.
Mfano nchi kama India, ukiangalia wanapenda yale mavideo ya ajabu ajabu yale. Si umeelewa? Kwa sisi watu wa YouTube tunafahamu, wanapenda zile picha mtu na mwanamke kaonekana na umbo fulani zuri, wa India wanapenda sana yale mambo.
Sana, sana.
Kwa hiyo kama kwenye website mtu anamwekea ile picha, alafu kwenye website una uwezo wa kuweka link kwenye picha husika.
Link.
Watumiaji wa website wanajua hilo. Kwa hiyo yule mtu akitaka kubonyeza, akibonyeza tu
Anakutana na mdomo ya Harmonize.
anakutana na mdomo ya Harmonize. Sasa anaangalia sekunde 0 anatoka kwamba hakukusudia kile kitu, lakini tayari
Anaangalia sekunde 0 lakini tayari ameshatizama video.
ameshatazama video. YouTube wenyewe na count kama ameshatazama ile video.
Ameshatizama. Wamesha count. Na uzuri saizi hapo hapo utaendelea. YouTube wamekwambia kwenye ile autoplay.
Autoplay.
Yeah, saizi ukiwa na scroll hivi YouTube ni kama Insta, vitu vinajiplay. Kwa hiyo hata ile ukiwa unaangalia video pale uje click inahesabika, ina counted, inakuwa ni views tayari wamehesabika. Kwa hiyo kile kitendo cha mtu kufungua tu ile link, kitendo cha kufungua tu tayari ameshahesabika.
Okay. Sasa kuhusiana na hiyo clickbait. Kwa hiyo kuna uwezekano Harmonize akawa ametumia hii njia. Kama tulivyokuambia hapo awali kwamba video hii inawezekana na asilimia kubwa ilikuwa unlisted. Kwa hiyo video ikiwa unlisted, views ambao wataangalia hiyo video kupitia hiyo link husika moja kwa moja watakuwa counted kama real views.
Na ili tuwathibitishie pia watazamaji ni kwamba tunasema kwa nini hii video imefanyiwa hizo promotion. Kwa sababu wakati tu anaipost anaifanya inakuwa public, tayari ilikuwa counted ina views 1.3.
Yes, yani wakati amepost pale pale. Kwa hiyo tayari kuna watu walikuwa washaitazama ile video kupitia linki katika source mbalimbali ambazo Harmonize ameziweka.
Washaitazama. But yeah.
Of course mimi yes, sasa hivi kuna issue nzima, unajua Tanzania CPM iko ndogo sana. Umeelewa?
Yeah, sure.
CPM ya Tanzania ni ndogo ambayo ni 0 point ngapi kama imepanda 8, 0.8 au 9.
0.9 ilikuwa size inategemea pia.
Yes, ambayo almost mtu akipata views 1000 ni sasa amepata dola ngapi?
0.0, yeah, haijafika bado.
Yaani hata dola moja haijafika. Can you imagine? Si umeelewa? CPM iko ndogo. Kwa hiyo Harmonize ukifanya kaenda ka promote video yake kwenye nchi zingine. Kwa hiyo hiki kitu pia kina faida na hasara. Siwezi kutem kwamba Harmonize siku zote ananunua views kwa sababu moja. YouTube hawaruhusu kununua views.
Ndio maana nikitaka kusema hapo kwenye swala la kununua. Unajua watu wanavyosema kununua, inabidi wafahamu kwamba YouTube hawaruhusu
Hawaruhusu kununua views. Na ukigundulika unanunua views, account yako inakuwa terminated permanent.
kabisa. Na ndio maana nilikuwa nataka tena tufahamu kwenye hapo umezungumza faida, umeelewa kwamba je, Harmonize anapata pesa kutokana na how views?
Mimi naweza nikasema anapata kwa sababu moja. Kuna robot ambayo hutumika, kuna sites mbalimbali ambazo zinauza views, zipo. Yaani kununua views ipo, japokuwa YouTube hawaruhusu. Zipo website ambazo zinanunua views.
Views.
Umeelewa? Unanunua views, lakini shida ya kununua views ni kwamba comment utaziona kwa sababu si ni robot zile.
Robot.
Umeelewa?
Lakini kwa Harmonize kuna comment.
Kwa Harmonize kuna comment. Tunarudi kule kule, inawezekana ikawa ni unlisted kwa sababu ya namna ambavyo iko. Kwa sababu kuna watu tayari washatazama waka comment katika lugha ambayo tunaamini kabisa au sio mashabiki wa Harmonize. Huo ndio ukweli. Sio umeelewa? Mtu ana comment pale kwa sababu kaona video na comment hata haelewi, yeye ana comment tu.
Unajua hapo umezungumza kuna vitu viwili. Umezungumza robot, alafu ukawa umezungumza na masuala ya comment. Umenielewa? Robot hautapata, utapata nini?
Comments. Likes, views.
Views. Lakini kitu ambacho amekifanya Harmonize ni promotion ya link yake kupitia website mbalimbali.
Mbalimbali ambazo zina visitors wengi.
As a result kapata comments za Kiingereza kwa sababu watu wanafahamu tu, wanaweza kusoma pale ni Harmonize. Unajua jina halina Kiingereza, yani jina lolote unaweza mzungu, yani mtu anasoma jina la Kiswahili atasoma kwa lugha yake yoyote, lakini itabaki vile vile.
Alafu Harmonize ni jina la Kiingereza.
Ndio maana ukiangalia pale watu wataandika Harmonize, congratulations na nini, kwa sababu muziki pia unasikilizwa katika, yani mtu anaweza akasikiliza melody. Kwa hiyo robot, nilikuwa nataka nikusahihishe hapo, tuweke sawa kwenye robot. Ikiwa ingekuwa ni robot, maana yake ndo kanunua, tusingeona comment hata hizo za Kiingereza.
Views. Comment inakuwa hakuna kabisa, hata za Kiingereza inakuwa hamna.
Lakini hicho alichokifanya ni kwamba video ilikuwa unlisted, wakafanya promotion, kawekeza sijui kaweka shilingi ngapi, kawekeza kiasi fulani kwa ajili ya kufanya promotion kwenye hizo website ambazo wewe mwenyewe umezizungumza. Sometimes wanaweka click, umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni promotion.
Lakini pia kwenye swala lako ulilosema pale kwamba Harmonize anufaika na nini? Kwanza anatengeneza fan base mpya. Sawa? Hawa watu ambao Kiingereza wameona pale, it means wengine wamesubscribe, unajua, wamekuwa na familia wa account ya Harmonize, si ndio?
Okay. Wa account ya Harmonize. Okay.
Lakini pia kwenye swala zima la pesa, mimi naweza nikasema anapata pesa kwa sababu moja. Anachofanya Harmonize ni kupromote link, sio robot, asset robot. Mtu akinunua views hapati zile, hapati comment, lakini pia hata revenue hapati.
Comments. Hata kwenda trending pia ni kazi.
Hauendi, umeelewa? Yaani hauwezi kwenda trending, hauwezi ukapata comments, si ndio?
Comment, yeah.
Lakini pia hata revenue inakuwa haipo.
Haipo.
Unajua hata video ukisponsor pia kuna views zinapungua, yaani revenue yake inakuwa inapungua.
Inapungua.
Ukisponsor video yako kwenye upande wa YouTube, revenue inapungua kwa sababu wanaamini kwamba tayari wewe mwenyewe tayari ni tangazo, tangazo juu ya tangazo tena, umeelewa? Kwa hiyo Harmonize alichokifanya ananufaika kwa sababu kama amefanya kwa hii system ya kuwa unlist, si ndio? Unlist, ku unlist video yake, it means link halali ya YouTube imeenda kwa watu husika na watu wameview. Japokuwa wameview bila kupenda, lakini inawadirect moja kwa moja kwenye nini?
Kwenye video.
Kwenye video husika. Kwa hiyo alichokifanya Harmonize, pengine hii video imekaa muda mrefu sana na imeshutiwa bana hata wiki 3, wiki 4, wiki 5. Umeelewa? Amekuja kuiachia sasa hivi video, tayari watu washaitazama huko, ambao target yake amesema nataka views milioni 1 niweke rekodi yangu, kamaliza kaipublish. Na tungeweza kujua vizuri zaidi kama Harmonize amefanya hiyo kitu ambacho amekifanya. Nimekwambia Harmonize angethubutu kuupload hata content hii
Tofauti na hiyo ambayo ipo analyst
Angalia hapo content ya mwisho ya Harmonize kuupload ilikuwa ni nini?
kwenye kupitia platform yake kabla hajaachia hii video ya mdomo, video yake ni ya Bakhresa, ilikuwa ni video nafikiri Bakhresa ya ina 3 weeks, ina views milioni 4.
Ya YouTube, ya account yake ya YouTube. Kabla achie video. Video ya Bakhresa, si ndio? Ni views wangapi? Milioni 4. Harmonize amefanya charity lini? Kuna video ya charity hapo ipo?
Haipo.
Haipo. Umeona tunarudi kule kule. Sasa hizo assumption, tuna uhakika Harmonize kila anachokifanya huwa anakiweka YouTube.
Kama yeah, sure.
Kila anachokifanya Harmonize, wasanii wote huwa wanaviweka YouTube.
Sure.
Lile tukio la charity ni tukio kubwa. Naamini kabisa Harmonize alitaka mashabiki zake.
Na angejichanganya tu kuliweka, tungejua hii video imewekwa lini.
Angejichanganya ku upload tungejua. Kwa sababu kama imewekwa lini? Kwa sababu ukiweka video katika unlist, umeelewa bwana? Elimu kidogo tunapeana. Kila mtu anasema kutafuta ugali na sisi tunatafutaga ugali, kwa tunajua vitu vingi sana. Umeelewa? Kama video ya Harmonize hii hapa mpya angekuwa ameweka unlist toka siku nyingi, kama ambavyo tunasema kwamba huenda ameweka unlist siku nyingi, umeelewa? It means angeupload video nyingine juu yake. Sawa? Alafu angeipost ile video wakati ile video nyingine tayari ameshaweka unlist.
Angekuja kuiweka publish.
Angekuja kuitoa kwenye unlist sasa hivi na kuipost hiyo video kuiweka public, basi ingeonesha tarehe ile halisi kabisa, siku
Ingesoma siku. Yaani kama hivyo ambavyo Bakhresa anasema 3 weeks na yenyewe ingetu labda 2 weeks au siku kadhaa.
3 weeks yenyewe ingetuambia kwamba hii imerekodiwa, imewekwa 3 weeks. Umeelewa? Lakini kwa sababu Harmonize pengine analijua hilo au watu wake wanafahamu hilo department sasa, kwa hiyo kilichofanyika zile video zote wamezihold.
Department. Yeah.
Kwa hiyo imeenda hii ikiuploadika na kama ni video mpya imepanda leo.
Ya ndio leo mpya.
That is, yani uwezo ukapinga kuhusiana na issue ya kuunlist kuhusiana na nini. Umeelewa?
Nimeiona pia inajikongoja.
Inajikongoja.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza mi nilipoona tu views milioni 1 nikasema hii bana, kufika jioni tunakuwa na views milioni 4,
Au saa milioni 4 we kama sekunde na views milioni 1, it means kwamba kufika leo mpaka tungekuwa na milioni 10 na ngapi sio?
5. Angalau basi, yani mimi nataka pia tuelimishane na wasanii.
Au tungekuwa na milioni 10.
Tuelimishane. Unajua sometimes kuna vitu vinafanyika lakini tuangalie pia tuna vibalance vipi. Umenielewa? Kwamba sawa tuna views milioni 1.3 ndani ya sekunde, si ndio? Tupige mahesabu basi, ndani ya masaa 7 au 8 tutakuwa na views wangapi? Wewe kwa upande wako ongea sasa kiubinadamu, ilitakiwa hiyo ina views wangapi?
Ukiangalia aim ya Harmonize ni kuset record. Sio kingine. Ni kuset
Record.
records.
Of course kaweka rekodi.
Ameweka rekodi yake. Lakini pia kama ametumia mbinu ambayo tunasema hapa, revenue yake imekuwa ni kubwa kwa sababu naamini kabisa amesponsor video, ametuma link kwenye video yake kwenye nchi ambayo CPM yake iko juu. Kwa hiyo hata revenue yake ambayo amepata ni nini?
Yeah, sure.
Ni kubwa. Nazungumzia hili pia tugusie hiki kidogo cha wasanii wengi kuona kama vile kipindi kuta video mbona imesimama views. Video views wameshuka. Ukipromote ndani ya muda mfupi sasa, wewe video yako unataka kuachia let's say kama kesho kutwa, leo hii unafanya mchezo kama ambao kaufanya Harmonize. Kitakacho kutokea ni kwamba YouTube wana hold kwanza zile views.
Lazima. Yeah. Kwa sababu inakuwa ni ghafla sana.
Inakuwaje umepata views wengi? Ni ghafla. Kwani upate views wote hawa ndani ya dakika kadhaa? Umeelewa? Kwa YouTube wana hold views hazipandi au zinapunguzwa, alafu wana set roboti zao zinafanya investigation. Unakuja kugundua kwamba umefanya njia sahihi, wanakuachia.
Wanakuachia. Lakini
Lakini kwa Harmonize yeye, kwa sababu inaonekana kwamba hii kitu itakuwa umeifanya siku nyingi mpaka kupata views,
kama ina siku 2, 3, 4, hata wiki 2.
unaweza kuta hata ana wiki 2, 3, 4 anazo pia hiyo video nayo ameshoot hiyo video hivyo. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kama kafanya hivi moja kwa moja robot inaona kwamba ni views wa kawaida, kwa sababu hiyo ni views ambao Harmonize kaamua kupromote kupitia website mbalimbali.
Kwa kawaida. Hapo ndo nilikuwa nataka tuje kwenye madhara ya kununua views. Kwa watu ambao
Tunatumia neno kununua views kwa sababu ni neno general ambao watu wengi wanaelewa, lakini kwa hiki kilichofanyika
yeah. Yani tunazungumza madhara ya kununua views na faida za kufanya promotion. Kwa sababu light kama Harmonize ananunua views means kwamba ile channel yake kubwa sana.
ipo kwenye riski. Lakini tuachie mbali YouTube.
YouTube hawana huo ujinga.
Harmonize yuko chini ya MCN, multi channel nini network.
Of course, network.
Sawa. Haya ni makampuni ambayo yanatumika, yanasimamia kazi za wasanii. Harmonize amesaini mkataba na Mziki, sawa.
Mziki, yeah.
Diamond amesaini mkataba na Mziki, umeelewa? Kuna kampuni nyingi, kuna Ngoma, kuna Believe A ambayo kuna za South Africa, ziko nyingi sana ambayo kazi zake zenyewe ni ku manage akaunti za wasanii.
Yeah. Yeah, wasanii.
Tuelimishane hili kwanza. Umeelewa? Akaunti zote ambazo ziko chini ya hizi MCN, yani multi channel network, sawa? AdSense zao, yani ile tool ambayo inamfanya msanii kupata pesa inakuwa ya MCN.
Yeah.
Umeelewa? Haiwi ya msanii, inakuwa ya MCN. Kwa hiyo pesa zote zinaingia kupitia MCN. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo moja kwa moja ikiwa zitachezeka rafu za aina yeyote inayokuwa affected ni channel ya msanii pamoja na MCN.
Yoyote.
Na MCN ni kibali ambacho kinatolewa na YouTube wenyewe. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, Tanzania hii hakuna hata mmoja mwenye kibali cha MCN.
Yeah, sure.
MX Carter ndo na hii si mara mwisho nazungumza naye aliniambia kwamba yupo katika procedure za kupata hicho kibali.
Hicho kibali.
Lakini sio rahisi kupata kibali cha kuwa na MCN, yani kuwa wakala wa YouTube sio rahisi. Yani ni kazi ngumu. East Africa tunayo ngoma ziko kama 2 au 3. East Africa iko Kenya. Kenya ngoma ndio imekuwa kubwa sana East Africa.
Kenya ngoma wamekuwa wakubwa sana.
Umeelewa? Ngoma ndio wamemanage account nyingi za kina Diamond, wamemanage sasa hivi Diamond yuko na MCN nyingine. Kwa hiyo sio rahisi kama tunavyofikiria.
MCN mziki.
Mtu anaweza kariski channel yake, kitu ambacho YouTube hawakitaki, au hao MCN wenyewe waendelee kuzimanage account za wasanii ambayo mwisho wa siku itakuja kuwaharibia biashara zao, wapoteze billions of money kwa sababu billions of money kwa sababu yao.
Kuharibia biashara yao. Sure.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja tunarudi kule kule. Kinachofanyika ni halali kwa sababu hakijazoeleka katika means za biashara, tunaona kama sio halali, tunaitem kama amenunua views. Of course ni kibaya kwetu sisi ambao tunaona hilo, lakini just imagine yule mtu ambaye yuko India, mtu ambaye yuko wapi, leo hii anasikia kuhusiana na Harmonize au anasikia kuhusiana na Diamond, anaingia anakuta numbers ziko pale za kutosha. Lakini pia anapata hela nyingi, anapata kwa sababu anavyo promote ile link yake, anapeleka kwenye nchi ambayo ina CPM kubwa, ambayo revenue yake kwa views milioni 1. Let's say kama ameenda kwa nchi kama Canada, amepromote kwenye nchi kama Canada, Canada CPM yake ni 7, ni 7 kama sio 5, umeelewa? 5, it means kwamba mtu wa Canada ukipata views 1000 sasa dola ngapi? Dola 5, dola 5 na au 7, si umeelewa?
Dola 5. Yeah. 5 au 7.
Tena hiyo kwa video, si ndio? Sasa just imagine kwa views milioni 1.
Sa Ricky, umeongea vizuri. Lakini ndio upate views milioni 1.3 ndani ya sekunde.
Sasa si video kaitoa siku nyingi. Yaani nyinyi hamjaelewa kitu kimoja. Video mimi sio kama namtetea Harmonize for sure. Sio kama video ameitoa siku moja.
Kuna neno umesema hapo watu hawajazoea.
Watu hawajazoea.
Sawa, hawajazoea sawa, lakini ndio upate views milioni 1 ndani ya sekunde tena saa 5 usiku.
Sawa ndo watu hawajazoea. Umeelewa? Lakini for sure kama mimi nakataa kabisa kuniambia kwamba wasanii wananunua views, sio Harmonize tu.
Yani
Nazungumzia wakina Diamond wanafanya kazi na makampuni makubwa sana. Kununua kuset robot katika mtandao wa YouTube ni kinyume cha na kutoka muda ambao Diamond sijui Harmonize wamekuwa wakidaiwa wananunua views, basi naamini mpaka sasa hivi akaunti zao zisingekuwepo.
risk, yani kinyume, yani hairuhusiwi. Isingekuwepo
Umeelewa? Zisingekuwepo kabisa akaunti zao. Lakini hizi akaunti wakina Diamond wanachokifanya wao ni kuupload tu vitu pale, lakini authority zote za kila kitu ni MCN ndio ambao wanahusika.
MCN.
Yaani wao kina Diamond sometimes sababu hata wana submit tu, MCN ndio wanao upload. Nina uhakika huo. Yaani MCN ndio ana upload anafanya kila kitu. Kwa hiyo MCN hawezi kukubali kupoteza pesa zake, kupoteza akaunti yake, kwa sababu AdSense ya MCN ikisha kuwa terminated, it means anakosa sifa za kuwa wakala wa YouTube. Sasa jifikirie leo hii mziki watakubali kupoteza status yao, wanafanya kazi na Diamond na wasanii wakubwa ulimwenguni.
Wakala wa YouTube. Ni ngumu sana.
Leo hii mziki wako partner na wanaitwa nani hao? Wanaitwa Warner Music ambao Diamond kaingia na kwenye deal.
Wana music.
Maana wakubali kupoteza access yao au uwezo wao kufanya kazi na YouTube kwa sababu ya msanii mmoja. Sio sawa, kwa sababu Diamond anafanya kazi na mziki naye ashakutana na hizo shutuma za kununua views. Harmonize the same. Alikiba mwenyewe ashakutana nayo the same. So it means ni vitu tu ambavyo wanavifanya wasanii wetu kwa sababu ni vigeni, tunavitem kama wananunua views. Kuna faida na hasara. Hasara mojawapo naweza nikasema, unapoteza matumaini kwa mashabiki zako. Umeelewa? Mfano mashabiki wa Harmonize kutana naye sasa akamwambia, sema blasa bana, mimi shabiki yake ila mchizi mbona kwa sababu mashabiki wengi ni layman. Layman inamaanisha kwamba hawana uelewa sana mambo ya YouTube. Atakaliwa kuoni nyinyi mmenunua views.
Itabaki hivyo.
Itabaki hivyo. Yeye anaumia. Hajui namna ya kujieleza. Umenunuaje views? Umefanyaje? Hajui namna ya kujieleza. Kwa hiyo shabiki ndio anayeumia.
Nafikiri mashabiki inabidi waitizame hii video na waelewe pia kwamba Harmonize kafanya promotion. Hajatumia marobot.
Sio robot.
Yeah, robot hawezi.
Sio Harmonize tu,
Yeah, robot tunaongelea kwa hii scenario ambayo iko.
wasanii wote ambao wanafanya hizo promotion, sema views zinaruka ruka, sio nasema views zimetoka hapa zinaingia nyingi.
Yeah.
Sio robot. Robot huwezi
Robot ya comment.
unaweza kuset robot kwenye account ya YouTube, lakini account yako haito sustain hata wiki haitoboi kaka. Kwa sababu inapata traffic kubwa, hata wiki haitoboi.
Yeah, sure.
Lakini pia comment, robot ya comment ipo pia. Lakini robot ya comment inakuwa ina hii
Moja. Nice. Nice.
nice, nice, nice.
Like,
Sisi watu wa YouTube tunajua bana, ya baba.
sa unajua Ricky bana, mimi kikubwa ambacho naweza nikakizungumza kuhusiana na hii issue ya Harmonize ni kwamba imefahamika kwamba wanafanya sasa promotion. Umenielewa? Yaani achana na kipindi ambacho Diamond Platnumz anafanya hivyo kwa kupata views milioni 1 ndani ya labda ya masaa, kabla ya masaa 24, watu walikuwa wanashangaa sana. Yaani ilikuwa inamfanya mtu anakuwa kuna yani
Wasanii wengine wanakuwa inferior au sisi hatufanye muziki.
da, kwa nini sisi unajua zile. Sasa hiki ambacho anakifanya Harmonize hapa anamwambia nini?
Yeye mwenyewe anakuambia kwamba wanataka hivi vitu wafanye wao tu, wafanye watu fulani. Jamaa alikimbia daftari nini? Alikimbia daftari nini?
Kwa upande wangu mimi, ushauri ni upi?
Ushauri, kama unafanya promotion, fanya hiyo consistency.
Somo.
Elewa? Yaani kwamba si umetuwekea pale imeanza milioni 1, basi weka mzigo mzuri mpaka hata mwezi itishe hata milioni 50 pale, utatisha zaidi. Utatupa matumaini hata sisi mashabiki. Lakini ukipata milioni 1 ndani ya sekunde, alafu after that views wanakuwa hivi.
Sasa hapo tukazie hapo. Nilichojifunza ni kwamba ni kuweka vizuri, wanasema nini? Kuweka vizuri mzani.
Mzani.
Ehe. Kwamba okay, milioni 1 tuseme basi tuachane na sekunde, tufanye ndani ya nusu saa, video ina views milioni 1. Kwa makadirio tena ni milioni 1.3. Bado kama watu 700,000 hivi tufike. Kama tuna milioni 1.3 ndani ya nusu saa, means kwamba ndani ya saa moja tunatakiwa tuwe na views wangapi? Wewe unafanya YouTube, ukiposti video yako, ukaangalia tu comment, labda ndani ya dakika 20 umepata views labda 700.
Milioni. Na real time pale nakuona.
Ukaangalia inakuonyesha okay, hapa ndani ya 1 hour nitakuwa na views 5,000 labda. Umeshanielewa? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hapa kwenye wiki hapa nitakuwa nimegonga hata laki. Umeona? Yaani unakuwa unajua kabisa kwamba hii video lazima ifike.
Kiasi fulani.
Ehe. Sasa kama Harmonize katuwekea video imepata views 1.3 M, sisi tunaipa nusu saa, achana na hizo dakika 8 6 ambazo
Sasa hivi na masaa 10 na
ina views 1.7. Imagine. Yaani hii ndio inawachanganya sasa mashabiki.
Yaani wapeni basi mashabiki matumaini kwamba tunafanya hivi, lakini nyinyi bado mna nguvu yenu.
Matumaini. Yaani haya maajabu ambayo ameyafanya.
Mwisho wa siku wasanii sasa, mwisho wa siku mashabiki wataacha, kuna roboti ipo taangalia, au
Ehe, Sasa mimi
kuna watu wataangalia hizi video bana.
nachotaka kusema ni kwamba wakati kipindi ambacho hatujui Diamond anafanya nini, tulikuwa tunachukulia
Hata unakosea. Hata sasa hivi hatujui Diamond anafanya nini. Hata sasa hivi pia no, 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 no.
sasa hizi watu wana elimu, watu wanaelewa. Ndio maana
Sasa hivi hata Harmonize, sikiliza, hata Harmonize hatujui anafanya nini mpaka sasa hivi.
basi wakati hatujui basi sawa.
Ila sisi tuna assume kwa vile ambavyo tunajua kwa elimu yetu ya YouTube.
Okay, sawa. Narudia pale pale, nabaki bado si hawezi kunifunga kwenye pointi yangu. Wakati hatujui Diamond anafanya nini sasa, si ndio? Hatujui, si ndio? Alikuwa anapata views milioni 1 kabla ya masaa 24, lakini ndani ya wiki tulikuwa tunaona views milioni 3.
Yeah, progress unaiona kabisa.
Umenielewa? Unaiona progress. Kwa hiyo sasa hiki ambacho hatujui Harmonize anakifanya ni nini?
Ametoka hapa kwenda hapa.
Sawa. Leo hii tulikuwa tunatakiwa tuione hii video kabla ya masaa 24 ina 5M, ina 7M. Mimi nakumbuka kuna mwanangu mmoja aliposti video moja ilikuwa ina audience ya India huko. Kabla ya masaa 20 na masaa 24, lakini kabla ya masaa 24 hajafika alikuwa na views milioni 23.
Na watu wajua rekodi ishasetiwa sana Tanzania.
Hawajui.
Sana sisi ambao tuko YouTube. Kuna mtu ashapata views chini ya masaa 24, mtu ana views milioni 20.
Yaani
Ndio nakwambia Wahindi wanapenda nini ile?
misambwanda.
Mionekano, umeelewa? Mionekano dada zetu nani ukiwaekea ndio masuala ya clickbait tunaisema hapo sasa.
Yaani wana vitu fulani vikiwa attractive tu.
Ukiwaekea vile Wahindi pale wanaporomoka, wanakimbizana.
Wanakuja wanakimbizana. Hasa ukiangalia pale kwenye thumbnail ya Harmonize kuna nini cha ambacho kinakufanya ukimbizane?
Okay, mwanafamilia wa Rick Media, na wewe una ruhusa pia ya kutoa komenti yako kutokana na hiki ambacho tumekizungumza hapa kuhusiana na issue nzima ya sakata la Harmonize na masuala ya views. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Sisi tumeongea tu kuhusiana na ufahamu wetu. Of course nilikuwa na JS Bongo Touch, CEO mwenyewe kutoka Bongo Touch. Tumezungumza kuhusiana na hili swala, lakini pia na wewe una nafasi ya kuacha komenti yako hapa. Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama